أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa, ikhwani talabat al-ilm, leo ndio mwanzo tutaanza kusoma Lamia ibn al-Wardi. Tulieleza katika masiku ya nyuma kwamba kuna mapendekezo ya baadhi ya ikhwa tuweke darsa ambazo kwamba tutakuwa tukisherehesha baadhi ya kasaid ambazo kwamba zenye hikma, zenye nyasia, zenye mambo ya akhlaqi na mfano wake, ambazo kwamba maaruf za ulama, hukama, urafa wama ila dhalika, kama Lamia ibn al-Wardi na mfano wake. Kwa hivyo tukaahidi ya kwamba tutazisherehesha hizi moja baada ya nyingine. Bifadhlillahi taala tutaanza leo na Lamia ibn Wardi, tutaenda nayo, tukimaliza tutachukua nyingine, tukimaliza tutachukua nyingine insha Allahu taala. Kwa hivyo tuwe pamoja nanyi. Kabla hatujaanza kusherehesha Lamia ibn Wardi, tumueleze tu kidogo al-Imam Ibn Wardi. Al-Imam Ibn Wardi anaitwa Umar ibn Muzaffar ibn Umar ibn Muhammad ibn Abi al-Fawaris, maarufu kama Ibn Wardi. Huyu ni mwanazuoni mkubwa ambaye kwamba alizaliwa mwaka 691 na alikuwa ni katika fuqahai wakubwa wa Shafiia. Alikuwa ni faqihi mkubwa katika fuqahai wa madhhabu Shafii. Alikuwa ni adib, alikuwa ni mtu wa lugha, alikuwa ni mshairi kweli kweli. Alikuwa ni mshairi ambaye kwamba ni mshairi na ni faqihi na alikuwa ni qadhi. Kwa hivyo alikuwa ni mwanazuoni mkubwa sana na ulamai wamemsifu na kumweleza sana katika vitabu vyao vya tarajum. Ukitaka kumwelewa vizuri, rejea katika vitabu vya tarjama kama kitabu Ayanul Asri mujalad wa 3 sahifa 677, katika Tabaqatu Shafia al-Kubra, katika kitabu Ad-Durarul Kamina cha Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Ad-Durarul Kamina fi Ayani al-Mi'ati Thamina, na mfano vitabu kama hivyo, utaona tarjama yake ambayo kwamba ni nzuri kabisa. Kwa hivyo ni maneno ya mwanazuoni ambao kwamba alikuwa ni alim, alikuwa ni faqihi na alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni faqihi na alikuwa ni mcha Mungu. Na hakuna maneno mazuri kama maneno ya wacha Mungu, na hakuna maneno mazuri kama maneno ya watu waliopewa hikma na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenye kupewa hikma amepewa kheri kubwa sana. Asema mwanzo, i'tazil dhikra al-aghani wal-ghazal wa qul al-fasla wa janib man hazal. I'tazil dhikra al-aghani wal-ghazal. Uslubi ambao kwamba tutatumia ni kutarjumu beti, kisha tutaeleza maana ya mufradati, kisha baada ya hapo tutaeleza baadhi ya sharhi fupi na tutakuwa tumemaliza. Yani tutakuwa tukisherehesha hivi kwa sababu lengo letu yani ni kusaidiana kuweza kupata dhauq ya haya mashairi, ni kupata dhauq ya hizi abiati. Yani mtu akiwa anasoma au anasoma hali ya kuwa mufradati zake anazielewa, tarjama yake anaelewa, lakini ana sharhi kiasi katika kichwa chake. Kwa hivyo ile inampa dhauq, inampa ladha ya haya mashairi, inampa ladha ya hizi abiati, na zitamsaidia taban kama mtu ni dai, akiwa ni talibul ilmi, akiwa ni salik na mfano wake, zitamsaidia katika masira yake. Asema i'tazil dhikra al-aghani, jiepushe na kutaja wanawake warembo, wal ghazal, na jiepushe na kutaja kuzungumza stori za wanawake na stori za warembo. Waqul alfasla, nasema haki, wa janib man hazal, niepukana na mtu ambaye kwamba mtu wa michezo, mtu wa mizaha, mtu wa mambo ya batil. Yani hapa al-Imam Ibn Wardi atuambia kwamba i'tazil dhikra al-aghani, acha kutaja wanawake wale warembo. Ni kina nani al-aghani? Ulamai waeleza kwamba al-aghani jamu ghania, al-aghani ni jamu ya ghania. Na pia inafanywa jamu juu ya ghawani, ghaniyatun ghawani. Asema ni almar'atu latifatu alhasana, ni mwanamke ambaye kwamba ni mpole, ni mzuri wa tabia na umbo, ndio huitwa ghania. Kwa sababu ameitwa hivyo ghania, yani ni kwa sababu ni mwanamke ambaye kwamba mtu yeyote ambaye kwamba atafungamana naye basi atamtosheleza yeye na hawezi kwenda kwa mwingine, ndio huitwa nini?
Huitwa ghania. Kwa hivyo Al-Imam Ibn Wardi asema i'tazil dhikra al-ghawani, epukana sana na mambo haya ya kutaja kuwazungumzia wanawake warembo hawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu stori hizi za kukaa kuwazungumza warembo, kuwazungumza wanawake na nini, zinakufanya kwamba moyo wako unafungamana na wao, unafungamana na wanawake na mfano wake, alafu zile fikra zinabaki katika nini? Katika kichwa chako. Kisha baada ya hapo nini? Zile fikra zitakuwa zikikutafuna muda baada ya muda, muda baada ya muda, bali mwisho wa siku zinaweza kupelekea kwenda kufanya mambo ya hovyo. Tuko vizuri sana. Na hayo mafikra katika kichwa chako itakuwa hayana msaada wote, kwa sababu imepokelewa visa vingi kutoka kwa watu tofauti tofauti, taban katika vitabu vya hubi na ishqi, vya watu ambao kwamba walikufa tele, walikufa kwa sababu ya kumfikiria tu, kukaa kumfikiria mwanamke, kisha zile fikra zikamtafuna zikamtafuna, alafu tena ikiwa yule mwanamke wenyewe kumpata wenyewe mara nyingine kuwa ni ngumu. Kwa hivyo mtu anaenda anaenda mpaka inafikia anakufa kabisa. Kwa hivyo ndo Al-Imam Ibn Wardi akasema i'tazil dhikra al-aghani wal-ghazal. Kama huja taban, haya yote ni kwa taban kwa watu ambao kwamba wasiooa au mtu alioa, usifikirie tena wanawake wengine warembo huko sana. Lakini hakuna ubaya labda ikiwa yani mwanamke labda ukae kumfikiria labda mwanamke ushamposa na nini wama ila dhalika, lakini hii ayozungumzia katika hali ya kawaida tu. I'tazil dhikra al-aghani wal ghazal, epukana kutaja wanawake, kuwazungumzia wanawake ambao kwamba ni ghawani, warembo. Taban, na hapa ametoa mfano tu, si lazima awe ni mwanamke ghani, mwanamke yote tu, mwanamke ana fitna zake. Wal ghazal ni epukana mambo ya ghazal. Ghazal ni maneno yale laini, maneno laini yale ambayo kwamba watu hukaa wakazungumza masala ya wanawake na nini. Tuonyeshane chakuta mara nyingine kwenye vitabu vya ishqi na vitabu vya masala ya mashairi yanayohusiana na mahaba na nini. Ghazal, ghazal ni kumzungumzia yule mpenzi wako. Tasoma kwenye mashairi ya kina Majnun wa Laila, i'tazil dhikra al-aghani wal ghazal. Kwa hivyo Al-Imam Ibn Wardi atuepusha vijana hasa na shabab, mara nyingine taban hata wazee wakumbwa na fitna kama hizi za kukaa kuwazungumzia warembo na nini, kisha baada yake wakaingia katika masala ya hovyo, masala ya hubu ya ishqi. Masala haya ni masala mazito sana, ni masala mara nyingine shekhe, wewe yasikie tu, yakikukumba shekhe, akli zinaweza zikakuruka. Na haya hii hubu na ishqi huwa zina daraja. Haya mapenzi huwa yana daraja, huwa yanaanza daraja ya chini, inakuja daraja ya juu, hivyo hivyo, kama skuli vile, kuna inaanza sijui baby class sijui nini, inaenda class 1 class 2 mpaka kuendelea. Kama vile vya katika kila sehemu huwa kuna ngazi. Kwa hiyo hata katika hubu pia, katika ishqi huwa kuna ngazi. Aeleza al-Imam Shirazi katika kitabu chake Rawdatul Qulub, asema i'lam, fahamu, na haya ni maneno mazuri sana, nimependa kuwanukulia, taban yatawasaidia. I'lam, fahamu, anna nnasa, hakika watu, qad kathura kalamuhu, maneno yao yamekuwa ni mingi sana, fi wasfi almahabba, katika kuyasifu mahaba, wa na'ti shauqi, na kusifu mapenzi. Fasalaka kullu wahidin minhum maslakan, kila mmoja katika wao wanazuoni akapita mapitio ambayo kwamba addahu ilaihi nadharuhu, mtizamo wake umempelekea huko, wa ijtihadu, na ijtihadi yake imempelekea huko. Asema fa ahlu tibbi, kaanza kuzungumza sasa mapito ya ulama, mapito ya wanazuoni wa tibbi, yajaluna al-ishqa maradan, kwao wanazuoni wa tiba wafanya kwamba mahaba maradhi dimaghia, ni maradhi ya ubongo, na toba ni maradhi kweli. Yatawalladu, ambao kama inazalikana, ani nadhari, kutokana na kutizama, wasamai, na kusikia. Wayajaluna lahu ilajan, na wameyafanyia maradhi kama hayo dawa, kasairi al-amradhi dimaghia, kama baki ya maradhi ya ubongo. Yani kwa wanazuoni wa tiba huambii kitu, haya ni maradhi katika maradhi ya ubongo na tiba zake kama maradhi mengine ya ubongo. Wahu maratibu, na haya mapenzi yapo katika daraja. Wahu maratibu wa darajatun, na haya mapenzi yana daraja zake. Baadhuha fawqa baadhi, baadhi ya hizo daraja ziko juu ya baadhi nyingine. Sasa akaanza kueleza mapenzi ya daraja za nini? Za mahaba. Asema fa awwalu martabatin minhum, daraja ya kwanza ya mahaba, Tusamma al-istihsan. Daraja ya kwanza inaitwa al-istihsan. Istihsan wa hiya almutawallidatu, ni ile inayozalikana ani nadhari, kutokana na kutizama, wasamai, na kusikia. Yani mtu kutizama kisha na kusikia sifa zake, inapatikana istihsan, kukipendekeza kile kitu. Kisha baada ya hapo sasa, thumma taqwa hadhihi almartabatu, kisha daraja hii inapata nguvu bituli alfikra, kwa kufikiria sana, fi mahasini almahbubi, katika mazuri ya yule mpenzi, wasifatihi aljamilati, na sifa zake nzuri, fatasiru mawaddatan. Baada ya hapo istihsan inakuwa nini? Mawadda. Kwa hivyo ushaona, ushakusikia, unaanza kufikiria nini, ile inajenga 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 mpaka inafikia katika mawadda. Mawadda nini? Wahiya almailu ilayhi, sasa ni moyo kumili kwa yule mpenzi. Daraja ya pili. Thumma tataakadu almawaddatu, kisha ile mawadda inapata nguvu, fatasiru mahabbatan. Daraja ya tatu sasa inakuwa nini? Mahabba. Wahiya alitilafu ruhaniyu. Mahabba ni alitilafu ruhaniyu, ni kuungana kwa kiroho, yani roho yako wewe na yeye zinafanya nini? Zinaungana. Sasa naanza kufikiriana, huyu anamfikiria yule, yule anamfikiria huyu. Fa idha qawiyat, mahabba ikipata nguvu, sarat khullatan, inakuwa nini? Khulla, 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 ubui. Sasa khalili yangu, ubui wangu. Wahiya baina aladamiyina, na hiyo khulla, ubui baina ya binadamu ni nini? Tamakkunu mahabbati ahadihima min qalbi alakhar, ni kumakinika, ni kukita mapenzi ya mmoja katika moyo wa mwingine, hata tasquta bainahuma sarairu, mpaka siri zianguke baina ya wao, inakuwa hakuna siri tena. Thumma taqwa alkhulla, kisha ule ubui unapata nguvu, fatasiru hawa, inakuwa ni nini? Hawa. Wa huwa, nayo hiyo hawa, anna almuhibba, ni yule mpenzi, la yukhalituhu fi mahabbati mahbubihi taghayyurun, yani hakuchanganyikani kubadilika katika mapenzi ya kipenzi chake, yani hakuna kubadilika, wala yudakhiluhu talawun, wala hakuna marangirangi yanayoingilia katika mahaba, yani mahaba thabita ndio huitwa nini? Ndio hawa. Thumma yazidu alhalu, kisha hali inazidi, fayasiru ishqan, ila hawa inakuwa nini? Ishq, daraja inayofuatia. Wa huwa ifratu almahabba, nako ni kupenda kuliko pituka mipaka, hatta la yakhluwa alashiqu, mpaka inafikia kipindi haepukani yule mwenye kupenda, min takhayuli maashuqihi, kumfikiria yule kipenzi chake, wa fikrihi wa dhikrihi, kumfikiria, kumtaja, haepukani na kitu kama hicho. Kila time yeye tu, nakuwa kama mgonjwa sasa, kama mtu alodungwa shindano ya madawa ya kulevya. Wala yaghibu an khatirihi wa dhihnihi, wala mpenzi wake hatoki kabisa katika fikra zake na katika mawazo yake. Fa inda dhalika, basi wakati huo, tashtaghilu nafsu, inajishughulisha nafsi, an istikhdami alquwati shahwania, kutokamana na kutumia nguvu za nini? Za kimatamanio. Yani ile nafsi inajishughulisha kutumia zile nguvu za kimapenzi na matamanio za hali ya juu. Kwa hivyo nafsi ikishughulika hivyo ndio inamfanya mtu anakuwa katika hali hiyo sasa. Fayamtaniu, inafikia kipindi mtu ajizuia, mina taami, kutokamana na kula, wa naumu, na kulala, mtu hali halali. Fa idha qawiya al-ishq, ishq ikiwa na nguvu sasa, ikikolea, swara tatayuman, inakuwa nini? Tatayum. Tasikiana mutayyamun bi Ahmad, sema tu mimi mutayyam. Unajua maana ya tatayum wewe ni mahaba ya baada hiyo hali hiyo sasa. Wa fi hadhihi alhala, na katika hali hii ya tatayum sasa, la yujadu fi qalbihi fadlun lighairi surati almashuq, hakuna ubora wowote katika moyo wake unaweza kuingia ubora ambao kwamba usiokuwa wa ile sura ya nani, ya mpenzi wake, hakuna. Yani kwake yeye mbora ni yule mpenzi wake tu. Wala tardha nafsuhu siwaha, wala nafsi yake haiwezi kumridhia mwingine asiyokuwa yeye. Fa idha tazayada alhalu, hali ikizidi, swara dhalika walahan, hiyo tatayum inaitwa ni wala. Wa huwa alkhuruju anil hududi, nako ni kutoka katika mipaka, wa tartibi, na taratibu za kawaida, hata takhtalla faalu, mpaka matendo yake yanaharibika, wa taghayyaru sifatu, na sifa zake zinabadilika. Fala yadri ma yaqulu, nafikia kipindi hata akisemacho hajui. Yani mtu achanganyikiwa sasa, au majnun, kuna majnun Laila sasa. Kwa hivyo hizo ndio daraja za nini? Za mahaba. Mahaba ni wazimu, mahaba wazimu, mahaba ni ugonjwa.
Mahaba ni tatizo. Oh. Kisha baada ya hapo taban tusiingie kwenye masala ya ishki, huko ni marefu kweli kweli. Tukiamua kueleza visa vya ishki na mashairi ya ishki na hubu hapo tutachukua saa zima, na sisi tulipendelea kwamba asizidi dakika 15. Kisha akasema waqul alfasla, sema ukweli, wa janib bin hazal, epukana na mtu mwenye kufanya mizaha. Na hii taban ni iktibas ya kauli ya Mwenyezi Mungu, innahu laqaulun fasl. Qur'ani hiyo ni kauli ambayo kwamba ya nini? Ni kauli ya kweli, ni kauli ya haki. Wa ma huwa bilhazl, Qur'ani sio mchezo wala sio kauli ya nini, sio kauli ya batil. Kwa hayo i'tazil dhikra al-aghani wal-ghazal wa qul al-fasla wa janib man hazal. Dakika zetu zimetuishia, tutaonana katika kikao kinachofuatia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.